Novemba 15, 2024 kuliripotiwa tukio la kupotea kwa watoto wawili, ambapo mtoto wa kwanza ana umri wa miaka 12 akiwa na ndugu yake mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu. Tukio hili la kupotea kwa watoto hao lilidumu kwa takriban siku tatu. Na hapo jana, kama ambavyo tunavyoelezwa na kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Tadei Mchovu anavyoeleza juu ya mkasa wa tukio hilo lilivyotokea hadi kupatikana kwa watoto hao.
Kwa hiyo tarehe 19 jana asubuhi akatokea mtu ambaye akaeleza kwamba yeye aliwaona hao watoto hiyo tarehe 15 mchana walienda kule airport. Huyu mkubwa akieleza kwamba wazazi wao wamegombana, wametengana na wanaishi Arusha. Kwa hiyo akaomba kwamba asaidiwe ni jinsi gani atakavyofika Arusha. Kwa hiyo alikuwa ameenda pale airport kuomba tiketi ya ndege ili aende kule Arusha kwa ajili ya kuwafuata wazazi wake, mama na baba, kwa sababu wamegombana, wametafiana, wakawatelekeza, wakawaacha. Sasa yule mwananchi aliyepewa hizo taarifa akaona kwamba walikuwa na pesa kidogo wale watoto kwenye pochi, walikuwa na pochi na pesa hazitoshi kukata tiketi ya ndege. Kwa hiyo alichofanya akawapeleka bandarini, akafanya utaratibu, akawapakia katika boti, wakaenda Dar es Salaam, wakapokelewa na ndugu yake kule Dar es Salaam, akawapakia katika basi la Kilimanjaro likawapeleka mpaka Arusha chini ya uangalizi wa wale makondakta. Walipofika Arusha wakashushwa kwenye basi, wakasema kwamba hatupafahamu tena pa nyumbani, kwa hiyo sisi hatujui pa kwenda. Wakaanza kulia pale stendi ya Arusha. Kwa bahati nzuri ile namba ya simu ya yule aliyewapokea, aliyewasaidia hapa Zanzibar kwenda huko Arusha ilikuwa kwenye tiketi. Kwa hiyo wakapiga simu kwa yule kwamba wale kuna watoto fulani na fulani uliwaleta huku lakini wameshindwa kuonyesha kwao, kwa hiyo wako hapa, tufanye nini? Kwa hiyo akatoa maelekezo kule kwamba wapakiwe kwenye basi, akatuma nauli kwa hela zake, wapakiwe kwenye basi warudishwe Dar es Salaam. Kwa hiyo wakarudishwa Dar es Salaam tarehe 17 wakawa wamefika Dar es Salaam asubuhi alfajiri ya tarehe 18 wakafika Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam sasa, wakati anajiandaa sasa kufanya juhudi za kuwaleta huku Zanzibar ili ajaribu kutafuta kwao, ndio wenzetu wa Mawio wakawa wametangaza lile tukio. Akalisikia, akaenda kwa sheha kule kwa Rara, lakini pia akaja polisi, na sisi tukachukua hatua pale za haraka, tukawasiliana na wale watu wa Dar es Salaam na kituo chetu cha polisi Buguruni jana. Kwa hiyo tukafanikiwa jana wale watoto wakapelekwa kituo cha polisi Buguruni, wakaletwa hapa na askari kutoka Dar es Salaam wakiwa salama, tukawapeleka hospitali wakapimwa, wakarudi wako salama. Mtoto yule tukamuuliza kwa nini uliondoka nyumbani bila kuaga? Majibu yake ni kwamba yeye ana hamu ya kufanya safari, anataka kutembea, lakini wazazi wake wanambana. Hata ikitokea sikukuu anaenda viwanja vya jirani. Alitaja kiwanja kimoja cha jirani kule Kwarara, yani ndio sehemu ya mbali ya starehe ambayo yeye anaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo akijilinganisha na majirani akaona sasa mimi afadhali niende, kama nikufa nife, lakini na mimi nitembee niende mbali. Kwa hiyo alikuwa anataka kufanya adventure, yani aende akatembee aone maisha ya maeneo mengine sio ya Kwarara tu. Maanake yeye amezoea kwamba akitaka kwenda mahali mama anakataa, baba anakataa. Kwa hiyo ndo hali ilivyo hivyo. Lakini pamoja na maelezo hayo, jambo muhimu ambalo jeshi la polisi tunataka kusema ni kwamba wamerudi salama, ila tunafanya uchunguzi tupate uhalisia ni jinsi gani walivuka bandari, kwa sababu bandarini pale kuna restriction nyingi, na wale hawakuwa na vitambulisho, hawakuwa na nini, ilitokeaje mpaka wakapata tiketi wakasafiri? Ni mambo ambayo tunayachunguza tuone kwamba kuna jambo gani pale, lakini la msingi ni hilo kwamba wale wamerudi salama. Sasa wito wangu kwa familia na wazazi, wito wangu ni kwamba tunapokuwa na watoto kwa kweli tujitahidi kutoa malezi ya kiutulivu, lakini na kujua hatua kwa hatua mtoto anataka nini, amepatwa na shida gani. Ukiona shida yake ile umpe elimu, umuelimishe.
Kutokana na kadhia hiyo, tuko naye hapa mama wa mtoto wa umri wa miaka 12, lakini pia ni bibi wa mjukuu wake ambaye alibebwa na mtoto huyo, mjukuu huyo akiwa na umri wa mwaka mmoja na takriban miezi 9. Na hapa anaelezea naye mkasa ulivyokuwa tangu alipoondoka nyumbani mpaka siku wanawapata watoto hao.
Mwenye miaka 12 ni mwanangu, mwenye mwaka mmoja na miezi 9 ni mjukuu wangu. Mimi nilikuwa sipo nyumbani, nilikuwa kwenye pirika zangu. Niko njiani kutoka kwa Sheha Tomondo, nafika njiani ananipigia simu mwanangu, mama we, Uko wapi? Nikamwambia mimi niko njiani Tomondo naja zangu. Ah, basi Sadrack akitokea muda wa asubuhi saa 3 hayupo, kaondoka na Fatma hawajarudi. Nikawauliza wameenda wapi? Akatuambia sasa sijui ametoka, asema aenda cheza hapo. Kwanza akatoka na mule ndani. Alipotoka akaenda akasema, akauliza na mama yake mdogo, Fatma unakwenda wapi? Akamwambia nenda pale, nenda pale, unaenda fanya nini? Ah, nakwenda atumie. Basi huyu mwenzio anakulilia njoo mchukue. He, huyo Sadrack na yeye hataki aachwe chini. Basi njoo nikuchukue, akamweka kwenye ubavu. Kumweka, haya twende, ndo akatoka hiyo moja kwa moja. Sasa mimi nafika pale nyumbani namuuliza Lulua, Lulua we, Sadrack wako wapi? Wametoka tokea muda huo mpaka sasa hivi hawajarudi. Ha, kwani hamjengea wasiwasi? Tushenge mama, tushatafuta. Haya basi subirini, tukatafuteni. Mimi nikaenda kwa majirani, nikaenda nikamwambia jamani, hamjamuona huku Fatma na mwenziwe Sadrack? Akamwambia bado hatujamuona. Katokea tokea saa ngapi? Tokea saa 3. Haya sasa je, tufanye vipi? Basi ngojea mama Kilula tukakusaidie kutafuta. Tukatafuta siku ile kucha. Haya vizuri, mwelekee majirani, ananiambia bora uende kwa sheha. Nikaenda kwa sheha Kidevu, nikarudi, nikaenda kituo cha polisi cha Kijitoupele. Sasa baba mtu kashakuja sasa, akiniuliza vipi hamjawaona bado? Basi kaikeni ripoti kwengine. Haya, wale wengine wakaelekea Fuoni, wengine wakaelekea vituo vyote kusema la ukweli. Ilipofika saa 10 nikaona muda unakwenda na mtoto ni wadogo wale. Subiri mimi niende Malindi. Nikaenda Malindi kule akatuambia mama, tayari picha ya mdogo isharushwa, lakini bado huyo ya mkubwa. Isharushwa bado hiyo ya mkubwa. Nikamwambia hii ya mkubwa sasa hivi sina kwa sababu picha zao hawana. Tusubirie mpaka juzi walifanya maulidi yao. Nikaitafute CD ili ndio nikaitoleshe. Haya, tukakaa siku ile ile picha hatujaipata. Siku ya pili picha CD nikaipata ile, nikaenda nikaipeleka ikatolewa. Sasa nikaja nikampa huyu Lulu, akamwambia picha Lulu iliyopatikana ni hii. Kwa hiyo itee kwenye nini yako, halafu uirushe kwenye mitandao, mwambie na huyu mwingine ndio huyu hapa. Tokea siku hiyo mie ni tunatafuta mpaka tena zile nguvu sina tena. Vile kuranda nilikuwa siwezi, hata kula siwezi. Kapigia simu wenzangu wote, ikiwa mama yangu, ikiwa bibi yangu, wadogo zangu, wote tukakusanyika pale tunaenda kutafuta. Asubuhi kukicha tu tunatoka, tunaenda kutafuta. Jamani, kile ikifika jioni tutasema usiku, sijui watoto wamelala wapi, sijui wamekula wapi, sijui wako wapi, sijui kama wako wazima. Nikasema haya, wakirudi ndio riziki yangu, hakurudi basi nishashukuru alhamdulillah. Sina la kufanya siku ya kwanza ile, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Asubuhi kama kiasi saa 3 nishachoka kuranda sasa, nikakaa kitako kama hapo ukumbini. Nimelalia ile simu yangu, kasikia simu inapigwa. Hii simu ya nani inayopigwa hivi sasa? Mume wangu tuko shirika. Mama yake Lulu, hiyo simu ipokee. Nikamwambia babake Lulu, hiyo simu ipo kuipokea siwezi, kwa sababu sasa hivi ninafikira saa ya kuwatafuta wale wanangu, huzuni kile kinijia naona machoni. Siwezi kuipokea, kwani ni yako iliyopigwa ni yangu? Akanambia ni yako. Nikaichizama mke wa sheha, ngoja nimpigie. Ah, mama Lulu unapigiwa simu uko wapi? Nikamwambia simu ninayo lakini siwezi mie kuikamata simu. Ah, basi unaitwa kwa sheha haraka sana wende. Chukua bodaboda. Mwanangu ana bodaboda, nikatoka nje, tukaenda haraka sana. Tulipofika, haya, yupo mwanamume kakaa kitako, wanaulizana, lakini baada ya kushaniona mie tu yule sheha alinyamaza kimya na yule pale mtu. Haya, akamwambia wewe hapo ndo mama watoto, hebu muelezee. Akanielezea, au wanao wako vipi? Nikamwambia mmoja na mwaka mmoja na miezi 9, mmoja na miaka 12. Haya mama, basi mpaka saa hivi watoto ninaumie.
Kwa umuhimu, mwisho kabisa, utekelezaji wa kazi hii unaendelea kwa mujibu wa sera, sheria, kanuni za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Muda wa mkataba utakuwa ni miaka 10 ambayo itaanza mara tu baada ya kuweka saini, ambayo tayari tumeshaweka saini.